Bana Jamal Abbas hapa. Kuna stori moja nzuri sana. Kuna tukio ambalo Mrisho Ngassa alisema asipofunga goli nyumba zake zichomwe moto. Lakini kipindi kile ma social media bado hayajachanganya kihivyo nani. Kuna mwandishi wa habari ndo ile habari aliitoa kwenye gazeti. Kuna watu wana ngumu. Yaani unatoaje hadi ya alafu sio Yanga ishinde, a yeye asipoifunga Simba hiyo mechi nyumba zake zichomwe moto. Huyo mtu anajiamini kiasi gani? Wakati Mrisho Ngassa ana ubora wake kabisa. Lakini sasa mtu ambaye alirusha hiyo story na Watanzania sasa tukapata na tukajua kipindi kile magazeti ndio kila kitu. Njoo msikie kwanza ilikuwaje, walianzaje mpaka ikawa je, mwenyewe Mrisho alimruhusu. Mimi hapa tena siongei sana, nisije nikawachelewesha kwenye dabi. Leo bwana mkubwa, vipi?
Poa, niambie.
Mambo vipi?
Bomba eti habari.
Bwana hapa niko na mtu ambaye nani vile?
Mola ndio huyu
Mola. Huyu bwana ndo alikuwepo amekaa Mrisho, Niyonzima, Jerry, Mrisho ndo anatoa ahadi huyu bwana kama kuiandika.
Kavumbagu.
Nataka yeye ndo asimulie hiyo story. Ilikuwaje?
Ya, ilikopo mechi ya mwisho ya ligi ilikopo kati ya Kagera Sugar na Yanga, mechi ilichezwa Kaitaba. Ilikuwa tarehe 10, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 10 2013. Ya, baada ya mechi kumalizika ile tukatoka nafikiri ilikuwa nafikiri kama misimu mitatu au misimu miwili. Yanga wakuwa kupata matokeo pa uwanja Kaitaba. Na kocha kopo Ernest Blacks alikuwa sikosei, ile Moranzi alikuwa. Baada ya mechi kumalizika nafikiri akaruhusu wachezaji wake kutoka kidogo. Kwa kutoka kushangilia ni ule ushindi, manake ni muda mrefu sana kupata matokeo pale Yanga ya ushindi pale zaidi ya sare ama either wanafungwa. Lakini baada ya mechi kumalizika pale jioni akaruhusu wachezaji kutoka. Ndio hapo sasa tukakutana katika moja klabu Linas Club ipo Bukoba kule Kagera. Tukawa tumekutana hapa na washikaji wote tumekuwa wachezaji, of course kwamba nikopo mimi na baadhi ya waandishi ya Yakobo bin Zuberi kama sikosea, lakini tukawa tumekaa tu sehemu nyingine tofauti, lakini baadaye tukawa nikawa join wale washikaji, tukawa mimi Kavumbagu, Ngassa, tulikopo na nani mwingine Haruna Niyonzima, kama saba nane tulikuwa tumekaa tunapiga zetu pale story. Ndio baadaye sasa katika story zimetaka mida kama kwenye saa 4 fulani hivi, saa 5 kasorobo hivi. Ndio baadaye akaja kunifuata, anko, hautaamini vipi? Anko mimi nawafunga, nikamwambia acha masiala. Kweli? Nikamwambia kweli mimi nakwambia nawafunga. Nikamwambia acha masiala. Unajua mimi nitaenda kuandika niacha masiala yako unajua na muda huo mimi nishatoka kumaliza kazi yangu kwa maana nimeandika sio hii kesho asubuhi alfajiri nirudi zetu Dar es Salaam. Tulikuwa na Mwani Ngassa. Unaona sasa mimi nikasema ngoja sasa nimalize kazi zangu mapema, baada hapo nifanyeje nitaenda zangu kule klabu. Nikamaliza kazi mapema kule ofisini, nikatuma kule kwenye email, nikabaki peke yangu niko zangu Ruzi. Basi nakutana tena na Ngassa anambia babu tunawafunga unajua hautaamini yanko, ngambia yanko cha masiala. Kweli? Kaambia kweli mimi nawafunga hao. Hautaamini. Kaambia tena kuandika unajua yangu. Kaambia wewe kaandike, mimi hapa ndo nachokwambia tayari. Hiyo ndio story nakwambia kwamba mimi nawafunga, nisipofunga wachome mali zangu zote. Nyumba zangu zote wachome, magari yangu wachome. Nikamwambia acha masiala. Ndio nakwambia sasa mimi nakuahidi.
Weka kwenye lango la timu ya Simba kule. Mrisho Khalfan Ngassa alisema asipofunga basi nyumba zake zote alizokuwa nazo tano basi ziunguzwe moto.
Lakini sasa nataka kuongea, unajua mwisho wa siku story ikatoka kwenye gazeti. Sasa story kutoka kwenye gazeti, unajua katika kichwa katika mind yake.
Yaani wewe ukaitoa kama anavyosema yeye mwenyewe kwamba nyumba zangu zichomwe,
Mimi nikaitoa of course. Kama anavyosema mwenyewe. Zichomwe moto. Sasa akaza unajua kwanza wakati mimi naandika ile story mpaka ofisini naandika kuna ogopa.
wewe ukuogopa?
Ofisini kwanza wananiambia oya. Babu story kwa kwambia uandike, asema kaniambia mimi niandike, acha masiala, kaniambia mimi niandike tayari. Sasa mimi mwenyewe kwanza naandika kuna ogopa unajua. Nilikuwa tu kwa njia ya simu nilikuwa natumia sikutumia laptop, kwa njia ya simu nikaandika ta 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 nikatuma kwenye
Kwamba huyu Ngassa mwehu mzima kweli huyu.
Nikasema pia yangu hadi sio nzito. Hadi yani hadi ni ahadi si ya kitoto. Nikasema anyway haina shida. Natuma kule ofisini story, napiga simu bwana wewe. Are you serious? Akasema vipi kwa nini? Hiyo story jamaa kazungumza kweli uandika, akasema yeye. Na story ikataja kutoka kesho yake sasa. Ilikuwa Jumapili kwa mkia Jumatatu, story champion Jumatatu. Kaja kutoka kwenye gazeti story ikawa ni tofauti ambapo ina matarajio yake, maana headline, so headline ikawa ni kubwa mno. Kwa hiyo ikamshtua yeye mwenyewe, ikawa habari ya mjini, akanipigia simu.
Ndio ikawa habari ya mjini sasa. Sasa mpaka yeye sasa akapata taharuki sasa.
Akaanza kuogopa sasa hii mboga fana sasa na zile simu na hisi zile za mashabiki wa Simba labda vitisho si ni vitu kama hivyo tayari. Akanipigia simu, anko ile story umeitoa? Eh, nimeitoa. Umeitoa? Kama umeitoa kweli, nimeitoa kweli.
Sasa si umeniambia mwenyewe nitoe?
Acha basi anko nimeitoa.
Acha masiara, akaambia yeye. Sasa ile pressure ikawa kubwa mno. Lakini sasa Mungu akawa kwake, lakini ikatoka bahati refa akapata akafunga lile goli. Nafikiri mwenyewe hakuamini na kutarajia ni goli kwa la kwanza na sikosei, ile kwa ndo ilikuwa dakika 14 kama sikosei. Na mimi akiti natoka dakika mapema dakika 14 ilikuwa sikosei, ilikuwa pasi anapewa kutoka kwa Amesikiza.
Mapema tu.
Diego anachukua sana, alikuwa anamchukua Subi kijana nimemsahau nani, baada hapo akapiga cross akafunga Ngassa. Ndio ile ambayo ikamsaidia naamini mwenyewe alifurahia sana.
Akaema hofu.
Akaema, na baada ya mechi alinifuata.
Jasho limemtoka eh.
Anko siamini, anko siamini, nimemaliza ile mechi nikamwambia lakini ndo football bwana, ndio hivyo. Yeye akafanikiwa.
Lakini ahadi yake kubwa, ahadi kubwa.
Kubwa of course kwamba alikuwa anampigia simu mimi mpaka nazungumza naye akasema, "Je, anko, isingefunga ile goli nilipigiwa simu na mashabiki wa Simba na walinipigia simu na kunipigia vitisho vingi sana.
Ahadi kubwa.
Usipofunga tunakuchomea nyumba yako." Kwa wangu akawa na pressure kubwa mno, lakini nimpongeze ahadi yake aweza kuitimiza. Kwa hiyo wachezaji wachache sana ambao wanaweza kufanya kuweka kuongea kitu kama hicho ahadi yako na kuitimiza ni roho ngumu, sio ndogo.
Ndio. Ana roho ngumu. Ana roho ngumu.
Na ukipiga mahesabu kumbuka Ngassa idadi ya nyumba alizokuwa nazo. Alikuwa na magari yake yale yote yale.
Ndio. Mimi kama ahadi hiyo ndio nimetoa mimi na kipa vinapaisha. Si mchecheto?
Lakini jamaa aliweka Ngassa safi anko, of course wachezaji sana wenye rekodi nzuri.
Hii ni kuelekea katika mechi ya Simba na Yanga leo. Baadaye kidogo tutapata yale masuala ya Instagram, masuala sijui ya nini, sijui kwenye Twitter huko. Of course vile viingiaji uwanjani, wanaingia wachezaji 11 kwa 11, 10 na kipa mmoja. Hakuna Instagram, hakuna Twitter, hakuna nani, hakuna nani, wanapambana wao wenyewe dakika 90. Haya maneno yanakopo yanaachwa. Kwa hiyo saa 11 kamili. Lakini hapana, hii story haijaishia hapa. Nini ninachofanya? Acha nipambane nimtafute anko mpaka nimpate, kwa sababu najua yuko town hapa Dar es Salaam. Acha nipambane nimtafute Ngassa aongee mwenyewe Ngassa. Hapa tayari nishahakikisha. Twende kwa Mrisho Ngassa, mpaka nitampata leo hii.
Weka kwenye lango la timu ya Simba kule. No! Mrisho Khalfan Ngassa alisema asipofunga basi nyumba zake zote alizokuwa nazo tano basi ziunguzwe moto.
Niko na mjomba wangu sasa. Niko na anko wangu mjomba. Sawa eh? Mrisho.
Na.
Mimi nilikuwa nataka sasa hivi watu wanaeka sana ahadi. Mtu anatoa mkewe sasa hivi. Mtu anatoa mke kabisa. Mimi nikifungwa mke wangu
Mke wa ndoa au mchepuko?
mke wa ndoa. Mara ngapi watu wanatoa wake? Yaani sasa hivi ahadi zimekuwa nyingi, lakini katika watu wote wanatoa ahadi, bingwa shujaa pekee ambaye alitoa ahadi ambayo mpaka mwenyewe kichwa kinaniuma, mjomba wangu anko alisema kama tena wewe ahadi yako ilikuwa ni kufunga eh?
Kufunga.
Sio Yanga kushinda, ni mimi wewe kufunga.
Mimi mwenyewe kufunga.
Hebu fikiria ahadi ilivyokuwa ngumu kwamba mimi nisipofunga goli leo nyumba yangu ichomwe moto.
Nyumba zangu.
Eh?
Nyumba zangu.
Nyumba zako zichomwe moto.
Sio nyumba yangu, nyumba zangu.
Ngassa, mjomba, ulifikiria nini?
Sio kufikiria kwa sababu tulikuwa tuna mechi na Kagera Sugar Bukoba. Na mechi iliisha tulikuwa tumeshinda. Tumeshinda 2-1, mimi nilikuwa mmoja kati ya watu waliofunga goli. Kwa baada ya mechi tukawa tumeenda kukaa sehemu, mimi na Jerry tukawa tunapiga story, piga story kafikia kwa sababu tulikuwa tunacheza na Simba mechi inayofuata.
Ndio.
Na pembeni alikuwa mwandishi mmoja aitwa Morandi ambaye alikuwa gazeti la Champion kama sikosei. Sasa piga story pale na Jerry. Jerry anasema mimi bwana nitatoa 500,000. Yeye asipofunga.
Lakini asipofunga.
Asipofunga. Mimi nikamwambia mimi naweka nyumba zangu leani kwamba nisipofunga basi nyumba zangu zichomwe moto.
Ha.
Kwa hiyo baada ya kusema vile Morandi kweli kweli mimi nairusha hii. Umeona? Kaambia haina shida, wewe rusha tu. Akawa afanyaje? Ameirusha. Sasa tuko pale
Kwa hiyo ulimpa ruhusa atoe kwenye gazeti.
ruhusa, kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba mechi lazima nitafunga, kwa sababu nilikuwa na mwendelezo mzuri katika ile mechi na mazoezi yote ya nyuma naenda kwenye wiki ya mechi nilikuwa vizuri. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa navifanya kwamba kama naenda katika mechi najua kabisa leo lazima nitafunga au nitatoa assist, kwa sababu wiki nzima kama ukifunga unakuwa na confidence ya kuweza kufunga. Lakini kama wiki nzima ufungi, basi unajua wiki hii kufunga basi ni asilimia chache sana.
Haukuwa na pressure ukiwa pale ndani, maanake habari ilienea nchi nzima pale ndani wakati mechi ishaanza tayari.
Sasa kabla ya kufika huko siku sasa tumeenda Zanzibar, Bahati mbaya nikapata malaria. Alafu kesho kutwa yake ndio mechi dabi. Sasa nimepata ile malaria tulikuwa nani kambini Zanzibar, Pemba, tulikuwa Pemba.
Mkiwa kambini Zanzibar, Pemba.
Sasa wenzangu wameenda mazoezi, walivyorudi akaja na gazeti Mpogolo. Huyo nani mtu wa mipira wa Yanga yule anapanga kona. Akaja gazeti, mjomba umeona mambo haya? Sasa kwa ile gazeti sasa na mimi simu nilikuwa nimeweka silence, nikakuta simu nyingi sana za wazazi, la marafiki, ndugu. Wewe vipi? Swali imekuwaje tena? Nikaambia bwana tuliongea lakini nadhani kila kitu kitakaa sawa. Kwa nikaambia tu vile. Sasa baada ya hapo sasa niliposema katika malaria naumwa, nikabidi niende kwa dokta. Nikamwambia dokta, bwana kuna 1 2 3 sasa tunafanyaje? Nikamwambia bwana naomba vidonge, akanipa duko nini? Duko test. Duko test nikameza zile tatu. Nikachukua na Lucozade nikanywa. Kesho yake asubuhi nikaenda kukimbia beach.
Wakati bado una
Naumwa. Nikaenda beach nikakimbia, kimbia jasho likatoka. Saa 2 ndio nilikuwa naenda kufanya mazoezi ya timu. Kwa hiyo mimi nilienda saa 11 kama na nusu asubuhi. Kwa jasho ilivyotoka ile, kwa nikaenda tena mazoezi, mwalimu akaniambia vipi utaweza kufanya mazoezi? Nikamwambia naweza. Kwa hiyo nilipofanya mazoezi siku hiyo nikapiga bao 2 mazoezini. Basi nikaona tena mechi tayari ishamaliza.
Sasa wewe mazoezini ndio sasa kwenye mechi mlisho afu mechi yenyewe ya dabi.
Na mechi siku zote inachezwa mazoezini. Sio kwamba eti ujiandae kwa sababu ya mechi, siku ya mechi ndio uonyeshe, hapana.
Kwa hiyo kwanza unatakiwa uonyeshe mazoezini.
Mazoezini ndio kila kitu kinafanyika. Yaani kule unakuja tu kutekeleza kwamba natakiwa nifanye hivi.
Na mjomba kipindi kile ulikuwa unavuja damu kweli kweli mjomba.
Kwa sababu tunajua kazi yangu nini.
Mimi naweza nikasema kwamba toka Ngassa anaanza lakini naongea mimi. Sawa? Mimi bado sijapata winga ambaye amemzidi Mrisho Ngassa. Yani sijaona, yani toka unaanza, yani ubora wako mimi sijapata winga mpaka sasa hivi.
Wapo.
Nimezungumzia mimi.
Wewe.
Kila mtu ana maamuzi yake.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Mimi bado. Sababu ndugu yangu yani kwanza ulikuwa una spidi, yani mpaka ukawa unajidai kwamba una uwezo, beki yuko pale, we mpira tu ukaupiga mbele afu mkakimbizana.
Sahihi.
Mwanangu ulikuwa na mbio. Yani baada ningekuwa mimi ndo wewe zile mbio ningekuwa bora, ningekuwa nafanya kazi ya kuiba simu, hata nakupata nani sasa?
Lakini yote hayo ni mazoezi.
Mrisho, kuna jambo moja hapa kidogo tuwape elimu kidogo wa Tanzania.
Piga moto.
Mimi bwana, mimi wa Tanzania wananikera kishenzi. Kwa nini watu mnaocheza kuanzia mbele? Inawezekana mtu akapewa rushwa mechi ya dabi kwamba acheze vibaya. Yani mimi si striker au mimi labda nacheza winga au midfield ya juu. Hivi I make sense. Inawezekana nikapewa pesa ili nicheze chini ya kiwango.
Kwanza sidhani kama hicho kitu kwanza kipo au mtu anaweza akafanya hicho kitu, kwa sababu mechi ya dabi ni mechi ambayo kwamba we mwenyewe inaweza kukupandisha au kukushusha. Sasa sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda mechi ile iweze kumshusha, kwa sababu ni mechi ambayo inakupa kwanza, yani kwamba inaonyesha kwamba wewe upo Tanzania, wewe ni mtu wa namna gani, wewe ni mtu wa aina gani, umeona.
Yani yeye acheze vibaya.
Lakini sasa ukisema kwamba eti ucheze chini ya kiwango ili kwamba kuna fungu labda utapata pembeni, kwanza kufanya vizuri tu katika mechi ya Simba na Yanga, ule
Unapata hela kuliko hata hiyo hela yenyewe ya rushwa wanayosema, si kapata milioni 2 yule, kapewa milioni 5.
nyingi nyingi, yaani unapata nyingi, mtu anaweza kupa kiwanja, mtu anaweza kupa gari, mtu anaweza kupa chochote kile. Ndio maana mimi mara nyingi huwa napenda kucheza dabi, sababu dabi inakupa furaha. Ukitoka pale ulaba na unapata.
Kwa hiyo ni propaganda tu za Watanzania, iko kitu hakipo.
Hakipo. Hakipo. Hakipo.
Ushirikina lakini upo. Huo si utamaduni.
Hapana.
Mimi mwenyewe naloga, mimi naloga mjomba.
Ni wewe sasa, lakini sijawahi kuona katika Simba na Yanga.
Baba, mimi nashukuru sana bwana.
Shukrani.
Masuala ya dabi ya leo hii tuachane nayo.
Sababu najua wewe timu yako ni mshabiki sana wa Majimaji ya Songea kama mimi. Bwana poa mjomba. Bwana nilikuwa na mjomba sio au sio bwana winga ambaye hajawahi kutokea. Sakata Ngassa nimesahau. Ulijutia ile ahadi uliotoa ya nyumba kuchoma moto baadaye yani mechi ishaisha. Yani hukujutia?
Sijui hamna, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kufunga. Kwa sababu kufunga mimi kipaji changu. Hata sasa hivi mechi kama hizi za dabi ukicheza hazina pressure, pressure iko nje. Lakini mwenyewe ukijiandaa, wachezaji wengi wakuja na pressure. Kwa hiyo dakika 15 inabidi ukae vizuri uweze kuzitumia uweze kupata goli.
Na wasichokijua mpaka sasa hivi wewe ndio unaongoza nani CAF kitu gani?
Mimi I mean timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Da.
Enjoy.
Mjomba.